Mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Shambani mwako kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume. Vijijini nitume, na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume. Vijijini.
Kwako mpendwa mtazamaji wa Facebook ama Robert TV Tanzania kwa YouTube, anayeongea nawe ni Bishop Robert, na hii ni Dar es Salaam Airport. Tunajiandaa kuruka ama kuelekea Amerika, Ohio. Wale wakazi wa Ohio, Bishop anaondoka sasa. Mkutano ni Jumaa tarehe 14, tunakuwa Ohio Dayton. Baada ya Dayton 14 na 15 tutakuwa tena hapo hapo 21 na 22. Alafu baada ya hapo tunakuwa North Carolina 28 na 29. Tafadhali ambia wengine, share kipande hiki ili mwingine naye asikie. Kama unavyoona niko na wanangu hapa wamenisindikiza. Habari njema, leo tumeondoka mchana. Kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba Bishop anaondoka usiku tu ni pepo ama mapepo yake anamruhusu aondoke usiku tu na nini, maneno ya namna hiyo mengi ya kijingajinga, kwa sababu hawana exposure, hawajui ulimwengu unaendelea vipi. Tumeona leo tuwachagulie ndege ya mchana ili kuondoa dhana potofu. Sasa ni mchana huu, ni asubuhi. Saa hizi bwana ni saa 4 asubuhi. Kwa hiyo kwako unayepiga kelele, tunaondoka usiku, leo tumeondoka mchana kweupe. Amina. Kwa misingi hiyo tutaendelea kusikia neno kupitia Robert TV, lakini pia utaendelea kufuatilia kupitia kwa Facebook, utaona yale yanayojiri. Kuna watu wanasema wengine labda kanisa la Marekani halijafunguliwa ni uongo. Basi endelee kukodoa macho, mtajionea. Uingereza mtajionea, Australia mtajionea, kote duniani. Biblia inasema kama watu tudanganyao, lakini tu watu wa kweli. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo endelea kuangalia hatua kwa hatua, usipate shida, utaona kinachojiri, kwa sababu sisi tuko genuine, hatuna habari ambazo ziko nje ya hapo, hatu exaggerate habari, tunapeleka kitu ambacho ni genuine. Barikiwa sana wanangu, tukutane Ohio Dayton. Kwako nanisikia kutoka Karagwe, Bwana wabariki wanangu, Bwana Yesu awabariki. Amen. Asante sana.
Bwana atafuta nani amtume huko duniani aende kutumika? Na mimi leo Bwana niko tayari kwenda kutumika. Bwana tuagiza, Bwana tuagiza, twendeni kutumika.